Mwanamfalme wa Saudi Arabia Mohammed bin Salman ameripotiwa kuwakwaza baadhi ya Waafrika wenye asili ya watu weusi, na hiyo ni kutokana na kauli yake ambayo aliitoa siku ya jana akisema kwamba ushindi wa Morocco katika mechi ya robo fainali dhidi ya taifa la Ureno ni fahari kwa ajili ya mataifa ya Kiarabu. Mwanamfalme wa Saudi Arabia Mohammed bin Salman siku ya jana alimpongeza mfalme wa Morocco kwa mafanikio ya timu ya taifa lao katika michuano ya kombe la dunia inayoendelea nchini Qatar, ambapo Morocco ipo nusu fainali na leo watamenyana na taifa la Ufaransa. Mwanamfalme huyo Prince Mohammed amesema kwamba mafanikio ya timu ya taifa la Morocco ni chanzo cha fahari na furaha kwa nchi za Kiarabu. Mfalme Mohammed alimshukuru mwanamfalme wa Saudi Arabia kwa kumpigia simu na kumpongeza. Itakumbukwa mara baada ya kuichapa Ureno bao 1-0 katika mchezo wa robo fainali huko Morocco, inavaana na timu ya taifa la Ufaransa hii leo. Sasa comments zimekuwa ni nyingi kuhusiana na kauli hii yenye utata ambayo ameitoa mfalme wa Saudi Arabia Mohammed bin Salman kumpongeza mwenzake wa Morocco kwamba banae, hii ni kwa ajili ya fahari ya Waarabu. Ikumbukwe mwanzoni, muda mchache tu mara baada ya kumalizika kwa mechi kati ya Morocco pamoja na Ureno, alisikika mchezaji mmoja wa Morocco akisema kwamba ushindi ni kwa ajili ya timu ya taifa la Morocco na Waarabu, na kisha baadaye akaja kusahihisha kauli yake akisema pia ni kwa ajili ya bara la Afrika. Baadhi ya watu weusi wanaonekana kama kuipokea kauli hiyo wakihisi kuwa wanatengwa, na baadhi wameanza kuonesha wazi kwamba hawatoisapoti timu ya taifa la Morocco. Binafsi una mtazamo gani kuhusiana na hiki? Tupe komenti yako hapo chini.